Huu ni mwendelezo wa kupita katika shehia na kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya amani ili kujenga maridhiano ambayo yapo katika jamii, yaani maridhiano endelevu katika jamii. Kimwelekeo ni kwamba katika kipindi hichi tunaona kwamba hali inaendelea kuwa vizuri katika jamii yetu, kwa sababu kipindi hichi ni kwamba watu wanapata uelewa mkubwa na kila mmoja anapata ule uelewa nafasi yake katika jamii ili kuilinda amani iliyopo katika jamii. Kwani amani ya jamii ikiporomoka, amani ya jamii ikiharibika, manake kuirudisha inakuwa ni gharama kubwa. Kutokana na hali hii, makundi tofauti katika jamii wameanza kutuelewa na wameanza kupata mwamko ambao unawafanya waweze kushiriki kwa namna moja au nyingine kuondosha ile migogoro ambayo ilikuwa inachangiwa na masuala mazima ya kisiasa, lakini masuala mazima hata ya kijamii ambayo yanatokea katika jamii zetu, ambayo yanaambatana na vitendo vya udhalilishaji, yanaambatana na masuala madawa ya kulevya, lakini vile vile yanaambatana na itikadi tofauti za kisiasa. Katika wakati huu, kwa sababu pressure au ile hamu ya kisiasa imekuwa iko chini kidogo, kwa hivyo watu wanapata mwendelezo wa maridhiano, wanapata ni jinsi gani ambavyo wanaweza kukaa pamoja na kudumisha ule udugu wao wa asili na kuachilia mbali tofauti zao za kisiasa ambazo ziliwapelekea kuwa na migogoro kwa kipindi kirefu. Kwa hivyo hali tunaona kwamba inaanza kuboreka katika hali hii na kufikia katika kipindi ambacho, yani malengo yetu ni kwamba kufikia katika kipindi ambacho uchaguzi mwingine utafika wa kisiasa, ni kwamba watu wataenda katika uchaguzi katika hali ya amani, watapokea matokeo katika hali ya amani na watasherehekea ushindi katika hali ya amani bila kuwepo vurumai ambazo zilikuwa zinatokea katika kipindi cha nyuma.
Wake. Lakini vikundi hivyo vimo vingi, watoto wamo wengi wanaovuta bangi na wazee wanawaona wanawao wanaovuta bangi, lakini wewe utakayewaona ukiwasema utakuwa ushahatarisha maisha yako juu ya mama na wale watoto vile vile wanaovuta bangi.
Na lazima amani ivunjike, kwa sababu mie nimemkamata mtu ambaye kwa tayari nina ushahidi naye, lakini nikimpeleka kule hakuna hatua yote inayochukuliwa. Mwisho wa siku namkuta mitaani, na siku nyingine linaendelea jengine zaidi ya lile. Kwa hiyo nakuta amani haipo.